Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tukiwa kwenye msiba maeneo ya Mikocheni, msiba wa mke wa meneja Babu Tale, tumekutana na moja kati ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa jamii, naye anaitwa Uchebe. Bro, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Poa poa, na tumekuona kwenye msiba hapa. Kwanza unaweza ukauzungumziaje kwanza huu msiba ambao umeonekana kushtua watu wengi sana?
So unaweza kuzungumzia kwa sababu ni moja ya familia. Unajua unapoenda kuoa haijalishi umeenda kuoa upande gani. Kwa hiyo nimeenda kuoa katika familia tofauti kwa sababu mimi hata mahari yangu nimeipeleka kwa Babu Tale na yeye ndo alikuwa amepokea. Na hata ndoa yangu yeye ndo amesimamia. Alikaa na Shilole almost mwezi mmoja mpaka kunifanyia hatua ndoa yangu kamilika na mambo mengi katika familia yangu bana, mimi na mke wangu. Babu Tale ni kiwango kikubwa sana, yupo pamoja na mke wake. Mwenyezi Mungu inshallah amrehemu. Hata kama mambo kibao kitokea katika familia, mke kama mke alikuwa anasimama sana mke wangu Shishi. Na mitihani kibao ambayo ikitokea anamshawishi vitu vizuri kwamba anamwambia Shishi, mitihani ipo unajua sio kwenye ndoa. So ni mtu ambaye akikaa naye anamwambia awe na stara, awe na ustahimilifu. Hata nakumbuka mara mwisho anamwambia kuhusu alipopata mtoto, ile siku tukawa tunafanya dua hapa, akamwambia Shishi usijali, na wewe utakuja kufanikiwa, utapata mtoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anampa vitu vizuri tu inshallah. Yeah.
Ni moja kati ya msiba ambao kama nilivyoeleza hapo awali umeshtua watu wengi, lakini wewe ni moja pia kati ya watu ambao unasema ni mtu wa karibu kabisa wa familia, kwa sababu Babu Tale aliweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukamzungumziaje kwa kifupi Shamsa marehemu kwa kifupi, kutokana na vile alivyokuwa akiishi na watu na
So mimi nikazungumza kwa mimi siwezi kuzungumza sana, lakini the way alivyokuwa anasimamia shughuli yangu alinipambania sana, alinipambania sana. Hata tukigombana muda mwingine na mke wangu, mtu ambaye akikaaga yani aje kumpotosha, lakini Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi, amfanyie wepesi sana. Alisimama sana katika ndoa yangu. Kwa sababu mitihani ilikuwa ni mingi sana.
Msiba huu umeonekana kwamba mastaa wengi sana wameweza kuguswa na kwa ile aina yake. Tumeona mastaa wengi sana wameweza kuguswa na aina yake. Unahisi ni kwa nini msiba huu umekuwa umetake mind za watu wengi sana, sasa mastaa wa Tanzania?
Haijalishi yote kwenye mastaa, lakini inategemea na mtu alikuwa anaishi naye vipi. Kila mtu alikuwa kuja kwa upande wake. Upande wangu ulikuwa ni mkubwa, baada ya kuja kumuoa mke wangu ndio ulikuwa uhusiano mkubwa sana. Kama familia kuna vitu vingi ambavyo vinakuja vinakuwepo, na mimi mmoja miongoni kama mume wa Shilole kwa nahudhuria vitu kama hivyo, lakini kwamba naumiza. Naumiza, hamna kitu kibaya mtihani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama kuondokewa mke au mume mtihani.
Kwa kifupi unaweza ukazungumziaje, kwa sababu ndio hivyo ameshatutoka Shamsa, lakini pia kuna watoto ambao amewaacha, amemwachia Babu Tale. Unaweza ukazungumziaje kwa kipindi hichi ambacho Babu Tale atakipitia?
Naamini kwa sababu siwezi kuzungumza kwa sababu kanizidi vitu vingi, lakini naamini kwa uwezo wa Allah atapambana, lakini ana wakati mgumu. Sheikh asikwambie mtu kuondokewa na mtu ambaye unalala naye, ambaye ukifanya jambo lake la ndoa Allah anakulipa, alafu leo hayupo, hata kama utapata lakini sio kama yule. Ni mtihani sana. Kila Mwenyezi Mungu inshallah atamfanyia wepesi, kwa sababu kama alisimamia ndoa yangu mimi, basi inshallah naamini Allah atamtia afueni, atasimamia na vitu vingine mbele.
Umetudokezea hapa kwamba alikuwa anamshauri mke wako ambaye ni Shilole kuhusu njia za kupata mtoto ama kupata mtoto. Na unaweza ukatueleza labda mafanikio yale kutokana na ushawishi wake ambao alikuwa akimshauri mke wako yamefikia vipi na yanaendeleaje sasa hivi?
Alikuwa anamwambia wewe alivyopata yeye mtoto. Unajua mwanamke ataweza kaa mwenzie katangulia kupata neema alafu yeye akachelewa. Kwa ni mtu ambaye anamwambia nampa tuhusia kwamba subira, inna Allah masabirina. Na yeye utapata inshallah, utamzalia Uchebe. Kwa sababu hata mume mwenyewe anategemea na vitu vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakaa naye anazungumza vitu vizuri sana. Sana sana. Yaani sio kidogo. Yaani hata mara mwisho mimi siku ya kwanza kabisa naifunga ndoa yangu kuja katika nyumba hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye basi tu Allah amfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Shilole yupo hapa.
Yeye alikuwa alialikwa kidogo na nani? Mheshimiwa Jokate na Mheshimiwa Rais katika moja ya miongoni wa jambo lao, lakini ameshalimaliza naona iko njiani atakuja. Yeah.
Na jambo hili lilivyokuwa limepata taarifa asubuhi, kila mtu kuweza kupata hizi habari, kwa upande wako na Shilole, kitu gani ambacho Mlihisi asubuhi baada ya kusikia taarifa hizi kwa mara ya kwanza?
Taarifa hizi mimi mke wangu alinitumia asubuhi, mara aliamka leo alfajiri kuwahi kule kwa Mheshimiwa Rais. Mimi aliniacha akanipa taarifa hizo, nisiwe mwongo, nilikuwa naelekea gereji hivyo kufungua duka. Ilinitatiza sana mida ya saa moja moja hivi alinitumia. Kabita nisende ofisini, ikabidi nigeuze, nikawa nimekuja hapa mpaka dakika unavyoniona tunahangaikia vitu hapa.
Sasa mimi naweza kusema tumalize hapa, lakini neno la mwisho ambalo unaweza ukampa faraja labda Babu Tale kupitia hichi kipindi kigumu ambacho anaenda kukipitia.
Sasa nikamwambia Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi. Allah atamfanyia wepesi kwa kila lilokuwa zito. Yote ni mitihani, sisi ni wanadamu, kuna leo na kesho, mitihani ipo.
Asante sana bro.
Inshallah.
Asante. Mfuatiliaji wa Top Level TZ na PTV Tanzania, tulikuwa na interview fupi na Uchebe kutokana na msiba huu ambao unazidi umetokea msiba mzito sana. Asante sana.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.